Jana ndugu zetu wa Azam walifika kwenye Kipenga Extra hapa, ulikuwa unazungumza nao, lakini kubwa zaidi nilipiga story na Pasco Kabombe.
Yeah. Yes.
Yeye aliniambia alikuwa anazungumza na watu wake ambao walikuwa Uganda, walikuwa wanampa salamu kwamba Vipers wameipania mechi ya Simba wakiamini ni daraja lao, baada ya kufungwa 5-0 na Raja, wakatoka sare bila kufungana pale uwanjani kwao na Horoya.
Mm. Okay.
Wanaamini sasa ni zamu ya kucheza na Simba ambayo wanaamini wako daraja lao moja.
Mm.
Baada ya nao pia kuona Simba wamefungwa 3-0 na Raja kwa Mkapa.
Yes.
Kwa hiyo Vipers wana alama moja kwenye kundi lao. Mchezo wao wa pili walitoka sare bila kufungana pale kwao dimba la St Mary. Kwa hiyo ukiniambia ni mchezo wa aina gani, nitakwambia ni mchezo ambao kila mtu anaona ni mechi ambayo ya kutan matumaini ya kusonga hatua inayofuata.
Siku ya kufufuka kwa kila mmoja.
Kila mmoja anaona matokeo mazuri kwa upande wake leo yatafungua matumaini mapya na ari mpya, morali mpya kupigania alama nyingine kuelekea kwenye hatua ya robo finali.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo let's assume Vipers akipata alama 3 atakuwa na 4 hapo bila kujali matokeo ya Raja na Horoya.
Yes. Na Horoya.
Na alama 4 it means mechi yake inayofuata itakuwa dhidi ya Simba kwenye dimba la Mkapa.
Yes.
Akija atataka kubishana na Simba kwa matokeo atakavyokuwa yoyote, it means tayari atakuwa na eneo la kushikia na kupiga mahesabu mazuri.
Mm. Mm.
The same kwa Simba. Let's assume na yeye amepata alama 3.
Alama tatu.
Kwake itakuwa ndio ufufuo, cause ndio alama zake pekee ambazo atakuwa nazo. Tofauti yake na Vipers itakuwa alama 1. Na yeye good thing ni kwamba atakuwa anacheza kwa Mkapa mechi inayofuata. Kwa hiyo na yeye anaamini vile vile akishinda zitakuwa alama 6. Kwa hiyo atakuwa ameachana na ule upepo mbaya wa matokeo yaliyopita.
Mm.
So ni mechi ngumu kusema ukweli, nadiriki kusema ni finali ya kila mtu. Vipers FC pamoja na Simba SC.
Na Simba.
Kwa hiyo ni mechi ngumu kutokana na swali lako lilohoji.
Mm.
Lakini kwa upande wa takwimu labda kuangalia current form za hizi timu.
Okay.
Kwa mfano tukisema turudi nyuma mpaka mwezi Septemba, tuangalie michezo ambayo Vipers wamecheza kwenye michuano yote ya ushindani. Wamecheza michezo 21. Michezo 11 wameshinda, michezo 6 wametoa sare, wamefungwa michezo 4. Na hivi ninavyozungumza wapo nafasi ya 3 kwenye ligi ya Uganda. Lakini pia kwenye ligi ya kwao ya Uganda ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache zaidi, mabao 5 tu kwenye michezo 15 waliocheza. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti wa michezo almost 10 kwa wastani wa kucheza bila kuruhusu goli.
Mm.
Defense nzuri sana sana. Lakini kitu cha kunogeshea hapo ni kwamba kwenye haya magoli 5 ambayo Vipers wamefungwa, magoli 4 wamefungwa wakiwa kwenye viwanja vya ugenini kwenye ligi ya kwao.
Yes.
Kwenye uwanja wao wa nyumbani wameruhusu goli 1 tu kwenye michezo 8. Lakini ugenini michezo 7 wameruhusu 3 na wao wamefunga 4. Kwa hiyo inatoa taswira kwamba Vipers wakiwa uwanja wa St Mary wana ubora wa kujilinda, wana ubora wa kutafuta matokeo ya ushindi.
Mm. Yes.
Hiyo ni kwa upande wa kwao. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wana faida ya mchezaji ambaye anaijua Simba, japo sio Simba hii ya sasa, lakini anajua namna ambavyo Simba huwa ina approach games za kimataifa.
Mm.
Juuko Murshid ambaye alicheza Simba 2014 mpaka 19.
Joko. Mm.
Ni safari ambazo Simba pia hapa katikati waliwahi kufika ile robo finali yao ya kwanza klabu bingwa kufunga na Mazembe, walikuwa na Juuko ambaye ni beki hivi sasa wa Vipers. Kwa hiyo kwenye dressing room anajua kuambia nini wenzao wajiandae kukutana na kitu gani kwenye eneo la kucheza dhidi ya Simba kwenye game ya usiku wa leo. Kwa hiyo kwa eneo la Vipers kwa data zimekaa hivyo. Lakini kuna mjadala unaendelea ambao pia una maana kutokana na daraja la Vipers kwa sasa. Vipers ina taswira mbili Saidi.
Yes.
Kuna ile ya msimu uliopita ya Robertinho tuliona kwa Mkapa ikifunga Yanga, sio mabao 2-0, lakini Vipers hiyo ndio iliweka rekodi kibao, mojawapo ikiwa hii tokea 2013 kwenye ligi ya Uganda haijawahi kutokea timu imefunga goli nyingi na kuscore alama nyingi kama ilivyofanya Vipers.
Ambao tuliiona kwa Mkapa. Mm. Yes, bao 2. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm.
Ilifunga goli 69 mpaka hii leo, miaka mingi sana, sio almost 10, na alama 74.
Mm. 10.
Wakina Kampala City walikuwa mabingwa, KCCA wamewahi kupita kuwa mabingwa hapo, yeye mwenyewe kawa bingwa mara tatu hapo 2019, 20, 14, 15 na msimu uliopita, lakini hakuwahi kuzivunja hizo rekodi zake ambazo aliweka msimu uliopita ya Robertinho.
KCC hawa. Mm. Yes. Mm. Mm.
Na huo ndo msimu ambao walitinga hatua ya makundi. Yeah?
I mean, ndo msimu ambao kupelekea msimu huu walikuwa mabingwa, wakawafanya wacheze playoffs za kuwania makundi klabu bingwa Afrika na wamefanikiwa wakiwa na Robertinho.
Kuingia makundi.
Lakini hapo katikati timu yao ilifanya mabadiliko. Walimtoa kocha ambaye alikuwa na hiyo project ambaye hivi sasa yuko Simba, Roberto Oliveira. Wamemtoa Bobosi Byaruhanga,
Hivyo amemtoa au mwenye Robertinho aliondoka?
si ndo kutoka kwenyewe, basi tuseme ametoka.
Ah, okay. Ametoka.
Okay.
Yeah.
Ametoka Bobosi Byaruhanga, kiungo yule tumemuona wa Uganda.
Ah. Yes. Mzee wa mashuti ya mbali.
Akatoka Cesar Manzoki. Hawa ni wachache ambao walikuwa uti mgongo wa timu. Manzoki alivyokuwa Vipers alitoa tuzo 5 kwenye ligi yao. Nakumbuka alikuwa mfungaji bora, alikuwa tena mchezaji bora wa ligi, sijui fair play, sijui mshambuliaji bora.
Oligi.
Tuzo almost 5 alibeba na mfungaji bora wa kwao.
Yes.
Yeye kutoka kwake na kwenda Dylan ya China na kuhusishwa hapa Simba ni big miss kusema ukweli, kwa sababu replacement zao bado hazijavaa viatu vya Cesar Manzoki. Haitoshi hiyo, Bobosi naye walitafuta replacement lakini bado haijakamata. Kwa mfano walivyomtoa Manzoki, walimsajili Karim Ndungwa striker, lakini pia wakamsajili Ahmed Tete, huyu alimtoa ligi kuu ya Ureno, huyu jamani mwa Ivory Coast, bado hajafind form yake. Wamewasajili dirisha dogo la January, lakini walivyomtoa Bobosi walimsajili Serge Mwenge, bado na mwenyewe hajawa kwenye kasi ya kuvaa vile viatu. Kwa hiyo ni Vipers ambayo sio ile ya Robertinho. Lakini kingine cha muhimu kujua ni kwamba pamoja na hayo, lakini wanaendelea kustruggle hivi sasa.
Yote.
Sio wale, sio tena vinara wa ligi ya Uganda kama ambavyo wamekuwa, sio tena timu ambayo inafunga sana kama ambavyo wamekuwa msimu uliopita. Kwa mfano nikisema niangalie sasa hivi msimamo wa Uganda,
Statistics zao za Uganda Premier League.
yes, Vipers wenyewe wako nafasi ya 3. Michezo yao ni 15, alama 28. Wamefunga goli 19, wameruhusu 5 peke yake. Msimu kama huu tayari walikuwa vinara kwenye ligi yao. Kwa hiyo kuna eneo la kudrop kidogo.
Ni afadhali kwa Simba ama bado still ni rekodi ambazo zinawatisha Simba?
Ni 50 kwa 50 kwa hoja moja tu ya umuhimu wa huu mchezo ambapo wameamua kutaka kujizatiti kupambana.
Yeah.
Kuna mtu anaweza akawa hayupo kwenye daraja lile lakini akaamua kupambana, akapata kitu kizuri kwenye mechi ya dakika 90.
Yes.
Lakini kuna yule anaweza akawa anacho akaliwa nacho sifa akakipoteza ndani ya dakika 90 kwa timu ambayo haikuwa na mpango mzuri sana. Kwa hiyo haya yote niliyosema ni kuielezea Vipers kuelekea kwenye game dhidi ya Simba kabla ya ufundi wa kitu chochote.
Yes.
Kwa hiyo picha yenyewe ijulikane Vipers wakoje mpaka hivi sasa. Lakini kwa Simba na yenyewe kuna mjadala. Sio Simba zile ambazo tumezoea kuziona zikifika robo finali CAF Champions League na hata shirikisho.
CAF Confederation pia.
Na nyundo nzito iliyopigwa kwa Mkapa last weekend ndio imetukumbusha kwamba hii sio Simba ile, kwamba hadi kwa Mkapa inaweza kafungwa 3 tena kwa kucheza vibaya. Hiyo ndio ilikuwa statement. Na wenyewe Simba tokea Septemba wamecheza games 27, wameshinda 18, wamepoteza michezo mitatu, wakidraw michezo 6. Magoli ambayo Simba wamefungwa hivi sasa kwenye ligi, magoli 14 ni magoli ambayo Simba walifungwa msimu mzima wa ligi Mwakiposa. Kwa hiyo hii ni bila mjadala Adrian kwamba safu yao ya ulinzi iko vibaya. Yaani magoli ambayo walifungwa msimu mzima wa ligi msimu uliopita ndio wamefungwa mpaka hivi sasa walipofika. Na bado kuna michezo almost 15 na zaidi. Kwa hiyo huenda possibility ya concede ni kubwa. Kwa hiyo defense yao tayari inaonyesha ina shida. Kwa hiyo hiyo ndio Simba. Kwa hiyo kuchukulia experience ya Simba ya robo finali zilizopita kuiweka leo labda kwenye eneo la morali, lakini performance wise ni madaraja mawili tofauti. Ndio maana inaniambia Saidi kwamba bado hiyo mechi ya Vipers sijapata ile confidence ya kusema kwa ufundi huu wa Vipers ambao na wenyewe umeshuka, kwa ufundi huu wa Simba ambao na wenyewe imeshuka, basi nampa advantage Simba au nampa advantage Vipers licha ya kwamba yuko nyumbani, kwa sababu
Yes. Yeah. Shilingi yako imesimama.
shilingi yangu hata ya kusimama haipo.
Sasa ipo wapi?
Yaani ipo kwenye kusubiri tu dakika 90, kwa sababu hawatabiriki wote wawili.
Martin Mwakiposa, wewe unaweza kuwa una